Asubuhi njema tena yenye utukufu, na tunapoenda kujifunza somo letu la leo, tufunge macho tupate kuomba. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa uhai uliotupatia na unaoendelea kutupatia. Tunakushukuru kwa afya njema, tunakushukuru kwa nafasi hii ya kusikiliza maneno yako. Kwa pamoja nasi tupatie usikivu na uelewa katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema urithi wa waliookoka. Fungu linatoka katika kitabu cha Isaya 32 mstari ule wa 18. Nalo linasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Ndani ya Biblia, urithi wa waliookoka unaitwa nchi. Katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 14 hadi wa 16. Pale mchungaji wa mbinguni ataliongoza kundi lake kwenye chemchemi za maji ya uzima. Mti wa uzima utatoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti yatawaponya mataifa. Patakuwa na vijito vya maji yanayotiririka milele, meupe kama bilauri, na kando yake miti inayoyumba ikitupa vivuli vyake kwenye njia zilizoandaliwa kwa ajili ya waliokombolewa na Bwana. Pale tambarare zilizoenea eneo pana zitatuna na kuwa vilima vya uzuri, na milima ya Mungu nyuma ya vilele vyake virefu. Juu ya tambarare hizo tulivu, kando ya hivyo vijito vya maji ya uzima, watu wa Mungu ambao kwa muda mrefu walikuwa mahujaji na wazururaji watapata makao. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Badala ya michongoma utamea msunobari, na badala ya mibigili mhadesi. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana-kondoo, na chui atalala pamoja na mwana-mbuzi, na mtoto mdogo atawaongoza. Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, asema Bwana. Natoka katika Isaya 35 mstari wa kwanza na Isaya 55 mstari wa 13 na Isaya 11 mstari wa 6 na wa 9. Pale mwanadamu atarejeshwa kwenye ufalme wake uliopotea, na kiumbe wa daraja la chini atatambua mamlaka yake. Mtu mkali atakuwa mpole na mwoga ataaminika. Maumivu hayatakuwepo kwenye anga la mbinguni. Hakutakuwa na machozi tena, hakutakuwa na misafara ya mazishi, hakutakuwa na utepe wa maombolezo, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Wala hapana mwenyeji atakayesema, mimi mgonjwa. Watu wakao humo watasamehewa uovu wao. Ufunuo 21 mstari wa 4 na Isaya 33 mstari wa 24. Pale yatakuwepo maisha ya Eden, maisha katika bustani na shamba, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Isaya 65 mstari wa 21 na wa 22. Mungu atubariki kwa tafakari njema. Karibu kusikiliza dondoo nzuri ya afya. Siku ya leo tena tutaenda kuangalia mafuta mazuri kiasi katika miili yetu. Na mafuta haya yamegawanyika katika sehemu kuu mbili, polyunsaturated fats na monounsaturated fats. Polyunsaturated fats huitwa pia omega-6 fatty acids. Haya ni mafuta ya mimea kama vile nafaka, ufuta, alizeti, pamba, mawese, maboga na soya. Kwa monounsaturated fats hupatikana kwa mimea kama zeituni, aina za karanga, korosho, embe, mafuta ya parachichi au avocado. Kwa hiyo ndipo tutakaweza kupata mafuta aina hii. Mafuta hatari kwa afya. Mafuta aina hii hupatikana zaidi katika vyakula vyenye asili ya wanyama, kwenye nyama za mafuta, mazao ya maziwa na mifugo, na mengi ya haya huwa yameganda katika joto la kawaida.
Na haya mafuta tunaita trans fatty acids au trans fats. Na mafuta haya yapo katika vyakula vilivyotiwa hydrogen ambayo ni ya mimea. Kwa kawaida, kitendo cha kutia hydrogen hufanyika viwandani ili kuyafanya yadumu muda mrefu. Hivyo, kitendo cha mafuta mazuri ya mimea kupitishwa katika mashine au mitambo huyafanya yawe na tabia tofauti na huleta hatari kwa afya ya mtumiaji. Vyakula vya kukaangwa na vinginevyo vinavyopita viwandani kama margarine za kunata sio laini, vyote hutoa aina hii ya mafuta. Mungu akubariki na kuyatafakari haya na kubadilisha mtindo wa utumiaji wa mafuta.